Vipi ndugu?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Amani ipo.
Amani ipo.
Jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Zaidi Juma Nyinyigwa Masudi Alufani Simba, alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko. Ikikoko ni Tambwe.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi Kigoma.
Umetoka Kigoma mpaka hapa Simba? Umeingia lini hapa Dar es Salaam?
Hapa nimeingia jana.
Jana.
Ndio.
Kwa usafiri gani?
Kwa usafiri wa treni, ila huwa nafanyaga safari za miguu.
Bwana.
Ndio manake.
Lakini kwa safari hii ya Simba umekuja kwa njia ya treni.
Nimekuja kwa njia ya treni, nikashuka Dodoma, Dodoma nikachukua basi nikaja Dar es Salaam.
Umekuja Dar es Salaam kushuhudia timu yako ya Simba kuweza kupata ushindi siku hii ya leo. Kwa wewe tu mtazamo wako, Simba inawezekana ikapata matokeo siku hii ya leo?
Matokeo tunapata matokeo mazuri sana.
Mazuri sana. Kwa dakika ngapi na leo goli ngapi?
Dakika mpaka half time tunaongoza goli 2.
Goli 2.
Mpaka half time tunaongoza goli 2, tunaingia kipindi cha pili tunampiga lingine la tatu, akijichanganya na kufa lingine 4.
Mbona kirahisi rahisi tu?
Sio kirahisi, nimetoka Kigoma mjomba. Muha ni Kikoko. Nimetumwa.
Kwa hicho kikoba cha nini? Hicho kikoba cha nini?
Hii ni utamaduni, mila na asili za wazee wa Kigoma.
Humo ndani kuna nini?
Humu kuna mazagazaga kama yote, nikikuonesha mjomba unaweza ukaanguka hapa.
Kwa wewe ni kamati ya Simba?
Mimi ni kamati ya wazee wa Kigoma.
Wazee wa Kigoma. Wazee wote wa Kigoma wamekutuma wewe.
Wazee wote, yaani hapo unavyoona mimi nimeibeba Kigoma, nimeileta.
Na Kigoma mnasifika kwa kamati nyinyi.
Kamati sisi tunacheza mechi zote.
Mechi zote.
Tukizitaka tunacheza.
Mechi hii ya leo mmeitaka?
Hii mechi tunaitaka. Ndio maana niko hapa.
Na uhakika Ndio maana
Ndio maana niko hapa mjini.
kwa leo kunawezekana kupata matokeo Simba.
So kuna uwezekano anakufa mtu hapo goli 3 na kuendelea.
Anakufa mtu. Goli 3 na kuendelea.
Na kuendelea.
Endapo mkifungwa
Endapo tukifungwa, nitafute namba zangu za simu, chukua, tutakutana nje hapa au utanikuta ndani. Nakwambia nimetoka wapi?
Kigoma mwisho wa reli.
Kigoma. Mwisho wa reli, Muha ni Kikoko, Kikoko ni Tambwe, rais wa mashabiki wa Simba Tanzania, East Africa na dunia. Ndio mimi hapa.
Neno moja, Simba leo ikipata matokeo kwa lugha ya Kigoma. Endapo Simba ikipata matokeo, zungumza na wana Kigoma kwa lugha ya Kikwenu.
Endapo
Simba ikipata matokeo, waambie wana Kigoma kwa lugha ya kwenu Kigoma.
hapana, mimi sikimanyi vizuri. Kiruga sikimanyi vizuri, natokea manispaa Kigoma mjini, niko na mzee wangu. Njoo baba, njoo. Baba, hebu waambie kwa Kiruga.
Kwa lugha ya Kigoma.
Abimuhira kwanza mwese mwakeye neza turaha kurubanza rw'itaifa ilupaso iwama Mkapa hatugamba umunsi ababahindi ababazungu munsi barapfa. Ikipindi cha kwanza bapfa kwanza amagoli abiri, amagoli abiri yaheze. Ikipindi cha kabiri tubasubira irindi limwe. Mukaha bagenda bihumura ngizuba lirarenze tubongere irindi la kane kona magoli ane ni umunsi dushinda ngaha iwarupaso.
Neno hilo Manara amekuelewa.
Manara rategeje, Manara rategeje, Manara sikia Kigoma naijua. Hata kipindi mlivyokuja kule Kigoma na Yanga yako tulikwambia kabisa kwamba Yanga hatoki kwenye fainali ukakataa, lakini matokeo yake wala bonye. Kwa hiyo numunsi tena labona Manara.
Neno moja kwa kocha wa Simba. Neno moja kwa kocha wa Simba. Inasemekana kwamba Simba anachelewesha kufanya sabu akiwa uwanjani. Neno moja.
Neno moja kwa kocha wa Simba hangamba ntya kwana tugomba atwanzile nande atwanzile na wamtama wagamba kwamba wakuwakera yitwa wakuwakera yanze nandegule na wauninde gule yitwa ndegule yitwa ninde namba 7 ninde mbwira namba 7
Mwana Kibu Dennis
Kibu Dennis na nyene yinjire urabe rero urabe kocha tunakupa kabisa hamasa wana Simba, tumetoka Kigoma leo ni ushindi tu, hamna jingine. Ndagambye kandi nijewe umuha Kigoma
Kigoma mbali, endapo mkifungwa leo
ntagufungwa umunsi ntagufungwa leo, hamuna kufungwa, tunasema kabisa leo hamuna kufungwa.
anasema hakuna kufungwa.
Kigoma tumeaga na wazee wametupa kabisa baraka njema kwamba nendeni muwakilishe Kigoma.
mpira una matokeo matatu.
Matokeo matatu yanaeleweka, amatokeo ya tatu yaleweleka, lakini umunsi kopo tulanse kabisa tulatumwe n'abazehe Kigoma kwamba umunsi na magoli ya tatu chanke yane basi tulamaze.
Leo hakuna.
Neno moja kwa Ahmed Ally.
Ahmed Ally, neno moja kwa Ahmed Ally. Blaza nampenda, blaza namheshimu, blaza nimemwombea dua. Katika watu ambao nilikuwa nawapenda na nawahitaji wafike mjengoni ni blaza Ahmed Ally. Muha ni Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba, da kwa miguu. Mwaka jana mara tatu, mara tatu kwa gharama zangu mwenyewe bila kuchangiwa na kamati na timu na chombo cha aina yote cha habari. Kidogo ITV nawashukuru sana, walinipa support sana ITV. Kigoma mwezi wa 6, Dar es Salaam mwaka jana nimekuja mwezi wa 8, nimekuja mwezi wa 10 kwa miguu, mguu kwa mguu, tawi kwa tawi, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Mungu akipenda, kwa wazee wa Kigoma walivyosema kwamba hili kombe ni la kwetu, kombe la shirikisho barani Afrika lazima lije Tanzania. Tafanya tua moja ya kibabe, tazunguka nchi nzima hadi Zanzibar kwa miguu.
Kwenye usafiri wako wewe unazunguka kwa mguu, unapita njia gani, za polini au barabarani?
Mimi napita barabarani, yani tawi kwa tawi, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mpaka naingia Dar es Salaam.
Unakuwa na vitendea kazi labda vyakula,
Vyakula nakutana navyo mbele kwa mbele, wana Simba wako wengi sana nchi nzima.
na bajeti yako inakuwa ni bei gani?
Bajeti yangu mimi huwa haizidi shilingi 10,000 kwa kuanzia safari.
10,000 hii
10,000 hii, lakini mpaka naingia Dar es Salaam naingia na zaidi ya milioni, kwa sababu nakutana na mashabiki, watu wa magari ya mafuta, gari ya mizigo, yani hazipiti gari 3 4 bila kusimama na kunichangia na kunipa support.
hiyo. Na kwa nini unatembea kwa mguu? Nauli unakuwa hauna au labda ni maamuzi yako?
Kutembea kwa miguu ni utamaduni, ni utamaduni na ni mapafu. Usije ukaiga mjomba, unaweza ukapasuka.
Unakuwa unakimbia au unakuwa unatembea tu kawaida?
Na mimi natembea, nilishaomba combination na blaza wetu mmoja mshabiki wa Yanga aliwahi kuja kwa miguu akapotelea Morogoro. Nikamwambia naomba tua tuondoke mimi na wewe, nataka nikupasue siku 14 niwe nimefika mjini. Akanambia tutapanga, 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 ila iko siku tutapanga tua yetu moja na yule blaza, tuoneshane nani mwanaume, nani anawakilisha nchi.
Huwa unachukua siku ngapi? Kwa mfano leo Jumapili ukitoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, unachukua siku ngapi kufika Dar es Salaam?
Siku hazipungui 22.
Siku 22. Unakuwa upo njiani.
Niko njiani tu, nakula bata, nakula story na wana Simba, tuna enjoy, tunafurahi, tunasherehekea. Yani kiufupi ni starehe ambayo yani sijui, yani siwezi kuifananisha, lakini usije ukaiiga.
Unaweza ukapasuka miguu.
Unaweza ukapasuka.
Anayekutazama hapo sasa hivi anataka kufahamu hiyo uliopaka usoni ni nini?
Hii inaitwa Pemba. Kule kwetu kuna udongo unaitwa Pemba ambao unakuja Dar es Salaam na watu wanauziwa, wanakula. Ndio, kwetu kuna mwekundu na mweupe. Huu hapa ni udongo mweupe na ni kinga moja kati ya safari ngumu ambazo unazotakiwa kufanyaje kucheza nazo. Hapa tunavyoongea nilifikia sehemu moja inaitwa Tabata Barakuda na nimetoka Tabata Barakuda kwa miguu mpaka hapa, nimetumia nusu saa tu mpaka kufika hapa.
Tabata mpaka hapa nusu saa
Mpaka nusu saa.
kabisa.
Hata hivi niliwaonea huruma wanangu, si wako wapi? Nilikuwa nawapeleka peka mchaka mchaka mmoja huyu hapa, unaona. Lakini huwa na uwezo wa kutembea hata dakika 15 niko hapa.
Hiyo uliopaka haikuathiri chochote.
Hii haini asili hata kidogo. Hii ni kama elementi, ni kama barakoa. Si tunawaambia tunaingia na barakoa huko. Hii ni barakoa.
Lakini wanasema kwamba staili yako kama vile unamdhihaki Manara.
Manara mimi ndo niliyomtoa Msimbazi.
Kivipi? Labda hebu weka mambo hadharani.
Chawa hatutaki chawa sisi mji. Wana Kigoma, unajua Simba.
Kwa
Simba ni wana Kigoma. Japo ni timu ya nchi nzima, mikoa yote, ila wana Kigoma ndio wenye hii timu. Na kama ingekuwa inatakiwa tupewe heshima yetu wana Kigoma, hii Simba ilitakiwa ihamishie makazi Kigoma. Watu wao wanateremka wanakuja kuona burudani.
Sasa Manara umemtoa hadi Simba.
Manara.
Kwa nini umemtoa Simba sasa? Kwa nini umemtoa Simba?
Sasa muuzaji chawa. Anatuuza.
Kwa Manara ni mdananda.
Tukamwambia kaa kushoto, wazee wa Kigoma wanasema tunakutoa, na mwingine tena akijitokeza tunamtoa, na mwingine tena tunamtoa. Hii timu yetu.
Jana Yanga ilicheza pale Chamazi.
Ilicheza ndio.
Neno moja kwa Yanga.
Yanga. Siwezi kuipa neno hata moja kwa sababu naiona tu ni timu ya kawaida, ni timu ambayo ina mchecheto, miaka 4 watu hatuna amani, lakini tunachukua makombe. Na wana Simba na waahidi wasiwe na wasiwasi.
Kombe la tano linarudi.
Mashabiki wa Yanga wanasema Mayele mmoja, forward za Simba 10.
Yaani wakina Mayele au unaoongelea Kigoma wapo kama wote wako mtaani. Yaani wapo mtaani wanapiga ngozi, wako mtaani. Yaani Mayele huyo unamuongelea, vyombo vyenu vya habari labda ndio vinamuongelea. Lakini akija pale Msimbazi yule ni ball boys anagotagota mipira.
Mayele huyu huyu
Huyu huyu unayemuona wewe kama ndio mchezaji wenu ambaye mnamtegemea kwenye nchi.
ana goli 10 Premier.
Mimi mwenyewe na uwezo wa kuzifunga zile pale. Sema tu ni target na mipangilio. Mipangilio haijapanga tuwepo pale uwanjani tuwakilishe chama.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba leo hii, ushauri wako, kile ambacho unachowaambia mashabiki wa Simba siku kama ya leo.
Neno kubwa ambalo nataka niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tuingieni uwanjani, tuujaze uwanja, tushangilie. Nimetoka Kigoma mpaka Dar es Salaam na hapa hii itakuwa ni mwendelezo mpaka nalinyanyua kombe la Afrika Mashariki. Nini? Shirikisho barani Afrika. Ili kombe hili hapa. Si unaliona ile kombe hili? Na timu hii unaiona watu wanaongea ongea. Ili kombe ni la kwetu sisi.
Lakini unayecheza naye leo RS Berkane ni bingwa wa hili kombe, alishawahi kuchukua kombe hili.
Nimekwambia nakufa ngapi?
Tatu.
Hapa ni wapi?
Benjamin.
Kwa Mkapa. Atoki mtu hapa.
Shukrani bwana.
Asante sana.